Nitamsifu hata milele na nitamwona huko mbinguni. Yesu, Yesu, Yesu ni wimbo wa roho, nitamsifu hata milele na nitamwona huko mbinguni. Yesu ni wangu nimejitoa kwa Bwana Yesu na nilipewa wokovu bure, mimi si kitu mbele za Mungu, bali ni yeye na Yesu. Yesu, Yesu ni wimbo wa roho, nitamsifu hata milele na nitamwona huko mbinguni. Yesu ni wangu. Mutima gwami biri bintu byawe, mutima gwami nakugabira, ugukoleze kolozizi Yesu, mutima gwami nakutanga iwa. Mutima gwani, mutima gwani biri bintu byawe, mutima gwani nakugabira, ugukoleze kolozizi Yesu, mutima gwani nakutanga. We ugukoleze kolozizi Yesu, mutima gwani nakutanga. Umutima gwani, mutima gwani biri bintu byawe, mutima gwani nakugabira, ugukoleze Yesu, ugukoleze kolozizi Yesu. Nakutanga. Rurema Data, tukola hano mbere zawe mkatika zino saa, inakuwa ni saa nzuri ya kutoa neno lako. Jaza Roho Mtakatifu, mwalimu mkubwa, awe kiongozi wa kutulisha na kutuonekania. Mkutano huko hapa mbele zako, tuongoze na kutuwezesha, na uwe pamoja na sisi. Mimi nisipika tu, nahitaji Roho Mtakatifu awe mwalimu mkubwa, azidi kusoma na kutafsiri neno lako katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Bwana.
Hallelujah.
Sijaiona ingine siku na jana imetoweka, na leo Mungu anajijua hitaji zote. Aiona
Sijaiona ingine siku na jana imetoweka,
ingine
Ingine siku
Na jana imetoweka, na leo anazijua kazi zote. Sijaiona wewe, sijaiona ingine siku, na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua kazi zote ninazo. Haleluya, haleluya. Tupepee Bwana ma. Tusome ni kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa 12 taishia 16. Wafalme wa Kwanza.
Kitabu cha kwanza cha Wafalme 17:12.
Ndio.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili
Naokota kuni mbili
ili niingie nijipikie nafsi yangu
ili niingie nijipikie nafsi yangu na mtoto wangu Tule tukafe.
na mwanangu tule tukafe. 13.
Ndio.
Eliya akamwambia, usiogope,
Eliya akamwambia, usiogope,
enenda ukafanye kama ulivyosema,
uende ukafanya jinsi ulivyosema, lakini mimi kwanza unifanyie mkate mdogo ukaniletee, kisha
lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako
ujifanyie nafsi yako na mtoto wako.
na mwanao. 14. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi,
Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi,
lile pipa la unga
pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha hata siku ile Bwana atakaponyesha mvua juu ya nchi.
halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. 15. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya,
Basi akaenda akafanya kama jinsi Eliya alivyosema, na yeye akafanya, na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi.
na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Amen.
Subarikiwe sana.
Amen.
Barikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Topic yetu tutazungumza, lazima uweke Mungu mbele katika mambo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uweke Mungu mbele katika kazi zako, katika biashara yako, katika maisha yako, katika kutenda kwako, katika kulala kwako, katika kuishi kwako, katika kula kwako.
Amen.
Weka Mungu mbele. Kipao mbele ni Mungu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuweka Mungu mbele ni kumheshimisha Mungu. Kuweka Mungu mbele ni kumuinua Mungu. Kuweka Mungu mbele ni kumuweka, kumupa utukufu. Unajua mwenye utukufu wote ni nani? Ni Mungu.
Ndio.
Mwenye anapendaka utukufu ni nani? Ni Mungu. Mtu mwenye aliwekaka wazee 24 na wenye uhai wane wakimzunguka usiku na mchana, wanasema Baba unastahili, Baba unastahili. Haleluya.
Amen.
Baba, wakati unaweka Mungu kipawa mbele katika mambo yako, unamheshimisha, unamuinua, unamtukuza Mungu. Haleluya.
Amen.
Tunasoma habari za mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni mwanamke mjane. Wajane wenyewe wako waweke mikono juu. Wajane. Wajane. Simubarikiwe, Mungu awabariki. Mwa ambao mmelisha Elisha. Wajane. Mungu anawajua.
Ndio.
Mungu anajua, Mungu anajua yote.
Jua yote.
Bwana anajua we, Bwana anajua yote.
Bwana anajua, Bwana anajua yote.
Bwana anajua, Ubichi, unajua mtu wa Mungu hauendeki naye ubichi. Akamwambia tuna miaka 3 mvua hainyeshi. Miaka 3. Sasa wakati huo Biblia inaniambia ya kwamba Eliya akakimbia wakati mvua haikunyesha. Aseme Eliya, Mungu akamwambia kimbia kwenye kijito cha maji, hapo utakaa hapo na utakula na utakuwa na kunywa maji, na mwenyewe nitaweka mtu special ambaye atakuwa anakuletea chakula, ni kunguru.
Ndio.
Namsho Eliya kula mwana msho na mjongo kunguru na mjongo haiko na tabia tatu mubaya. Kibombo. Tabia ya kwanza na mjongo anakuwa na kibombo. Hakuwake na damu. Hiyo ni kitu cha kwanza.
Ndio.
Cha pili, roho yake inafanana na gisa inafanana.
Ndio.
Balimwekea iko noir. Lakini wakasema utakuwa na kamwanga kadogo kadogo tu. Kadogo wakamweka kwenye shingo yake. Tabia ya tatu ya Namshongo ni yeye huyo kunguru, ni yeye anaendaka, hawezi kosa kwenye kulikufa mtu au kulikufa nyama.
Ndio.
Anafikaka pale aangalie, yeye ndo wa kwanza kukula mizoga.
Kweli kabisa.
Tena zile za kuoza. Lakini Mwisraeli Namshongo, huyu kunguru wa Mwisraeli walimhesabu kama mnyama mchafu. Mchafu. Lakini Mungu akamwambia Eliya, ni wewe huyu Namshongo ndio mwenyewe atakuletea chakula. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu ambao wanaweza kuchukia, kumbe Mungu anakupenda.
Amen.
Wanasema kama mimi siwezi kukutumikisha, lakini Mungu anakutumikisha. Subarikiwe sana. Haleluya! Haleluya! Eliya hapo Biblia yangu inaniambia ya kwamba Eliya akakaa na mjongo. Acha nikwambie ilimaanisha nini na mjongo. Mamjongo maana yake ni taifa ambalo ni taifa, ni wa mataifa ambao walikuwa bado hawajapokea wokovu. Israeli walitushukia Bwana. Israeli hawakutupenda, wakasema hata ukikutana mtu mmoja Kornelio akasema Mungu nani? Petro akasema Mungu hana upendeleo. Kwa maana huyu alikuwa ni mtu bado hajatayariwa, alikuwa ni mumataifa. Lakini akasema kumbe Mungu anaweza kutumikisha mumataifa naye. Wa mataifa, sisi wa mataifa hatukukuwa na mlango, hatukukuwa na favor, hatukuwa na nguvu za kumwona Mungu.
Amen.
Ndio tuliitwa wanamshongo.
Kweli kabisa.
Tuliitwa wanani? Wanamshongo, kwa kunguru. Lakini Yesu akasema na wa mataifa nitawatumikisha. Na wanani wazungu nitawatumikisha. Na wa Moise nitawatumikisha. Na wa Shabade nitawatumikisha.
Amen.
Na wa Bienvenu nitawatumikisha. Haleluya!
Amen.
Mungu akuangalia wana mshongo. Ndio maana walituletea chakula. Israeli mpaka sasa hivi. Tayari kuambia kitu kimoja. Leo saa injili itatoka, tungali tutatoka. Msikuwa mnatuonea onea hapa. Kuko siku utaona tunatoka hapa na mavisa za Amerika, za Australia. Tunaenda huko tunabeba injili. Tuko tunaenda ubiri watu injili. Ndio sasa na sisi ambao wana mshongo tunaenda huko. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Na mshongo kunguru akawaka. Elia akamletea chakula. Kamwambia kaa hapa, nitakuletea chakula. Na mshongo kunguru atakuwa anakuletea chakula. Kaa. Akakaa. Aseme maji ikakauka kwenye kisima kile mahali alikuwa anaishi, lakini wanamletea chakula. Hange, atasio, kukula bila kukunywa ni shida. Hawezi maliza siku 3 4. Unakula kwanza, ukule manini, ukule maharagi tabidi machapati, Inabidi ukunywe tu maji. Viazi vya sangi inabidi vitakulomba maji. Siku tatu sasa bila unakula haukunywi, uone wenyewe vitatokea. Hauko. Lakini Elia akasema, baba, maji naisha. Akamwambia, sasa kama maji naisha hapa, kuna mama mmoja mjane na kutayarishia ambaye atakutunza. Haleluya.
Amen.
Kamwambia wende Serevati. Akaenda. Kamwambia utakapofika mwingine tu nataka kuingia, kuna mwanamke mjane nimekutayarishia.
Ndio.
Wajane wako papa. Wajane si kumbe na mwe mnaweza kukaribisha mtu na mnakaa haiko leo. Mimi kama Moise nifika mwa nyumba ya mjane, si mama atakiro kule tangu yako lengo mkage huyo. Nasema bongo. Mtu tu ukikutana mtu tu leo mnakutana mnaikaa na watu wawili, kama sijui sielewi, mnakaa watu wawili. Hata ulikuwa unatembelea Mkristo, unamtembelea, unaenda kumsalimu mara pili mara tatu, bakikuona na yeye huyo koliba mkage huyo. Huyo ye mkage huyo. Bana watano tulishaka wajua. Ushawajua uliwajuiaka wapi? Asa tushaka wajua. Sasa wewe ushakamjuia, ulijuiaka wapi? Sikia mtu ataenda salimiaka mwingine. Kama mtu atatembeaka na mwingine. Hehe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ule mwanamke wa mjane, Biblia yako inaniambia Elia alipofika kwenye mlango la mji, akamwona huyu mwanamke wa mjane. Akamtazama akamwambia, huyu mwanamke nilimpenda Bwana. Akamwambia seme, wende uniletee maji. Wende uniletee nini?
Maji.
Iko na mpieje kando. Unajua kuna wakati mwingine mtu anaweza kupima kwanza. Kando huyu Mungu alinipatiaka. Kaangalia mwanamke yule. Akaenda aende leta maji. Akamwambia, rudia kwanza, rudia. Rudia nikwambie, usiniletee maji tu. Letee na kipande cha mkate. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwanamke akamwambia, Bwana, kweli kama Mungu aishivyo, sina kipande cha mkate. Haleluya.
Amen.
Tobola siri ya nyumba yako ili upate kupona. Haleluya.
Hallelujah.
Kabla hujatobola siri yako, mafanikio hautapata. Kama hujatobola siri yako, mafanikio hautapata. Mwanamke akatobola siri, akatobola siri.
Hallelujah. Ndio.
Akasema mimi sina mkate. Sina mkate. Kamwambia sina mkate. Kamwambia sasa kama huna mkate ule. Kamwambia ila chupa moja ya mafuta na kosi. Kosi nini? Kosi moja ya nini?
Ya unga.
Ya unga. Elisha akamwambia Bwana, Elia akamwambia hii ndio mission. Wende. Na akamwambia mimi hiyo kozi moja ya unga. Unajua Mwisraeli leo kuko njaa. Iko inanuka, kuna wakati njaa inanukaka.
Ndio.
Haujaonaka njaa inuke. Shakaona mtu anakula mtoto wake. Unasema huyu ndio nitakula leo. Huyu tutakula kesho. Tukua tunapiga tu kanyama kadogo kadogo. Tukule leo, kesho tuone. Mnajua mnafanya tu ankoro na mume wako, si unajua? Hivi tukikula huyu mwai mwezi tukule huyu mmoja. Tutazaa mwingine tutafanya. Tukule huyu kwanza, mwingine tuko naye presa. Njaa ikinuka. Hautakubali kukufa na uko na mtoto papa. Njame. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nikwambie mwalimu Bienvenu, hapa ule mwanamke akasema njaa inanuka Yerusalemu, ila tuko hapa hatuna nini? Hatuna mkate, ila niko na kozi Moja tu ya unga. Na hivi niko naogota kuni mbili. Niende nipike, nile na mtoto wangu, kesho tukufu. Hakuna ingine tumaini. Si Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie mwenzenu tumaini ya kuishi kingali. Mwanamke akasema ya kwamba sina shida. Eliya akamwambia, usiogope, wende kwanza unitengenezee mimi nile nishibe. Sasa nikila nishiba, kisha utengeneze wewe na nani? Na mtoto wako. Mungu mbele.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Weka Mungu mbele. Mwanamke akasema, huyu bwana sasa akaanza kujiuliza, nikienda tengeneza niko huyu niko yeye. Huyu bwana yuko na misio gani juu yangu? Akaanza kujiuliza maneno mengi. Akamwambia haiwezekani. Akamwambia uende, lakini ule mwanamke hakufanya decision. Akapita anatoka, akaenda akatengeneza. Biblia inasema aseme Eliya akamwambia, katika nyumba yako, katika nyumba yako, aseme unga huu hautapunguka na mafuta hayo hayatapunguka, kwa maana mimi nimeshiba kwanza. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwanamke ule akaenda akatengeneza mkate, akaleta mkate, akaleta mpaka kwa Eliya. Eliya akaletewa na maji, akala akashiba. Akasema sasa nahitaji nitunzwe pamoja na nyumba yako. Akakaa katika nyumba ya ule mwanamke mjane, akakaa naye. Yule mwanamke yuko anatembea, anajua niko na mtumishi wa Mungu katika nyumba. Anakula usiku na mchana na shiba. Anatembea yuko anafanya hivyo na sio. Haleluya.
Amen.
Biblia inaniambia ya kwamba chakula, unga ule haukupungukaka katika nyumba yake mpaka miaka mitatu. Siku zote zenye Eliya aliishi katika nyumba ya huyo mama, mkate au unga alikisgedi form, alikuwa anaenda anaenda kusonga na bakwao Eliya, nyumba ya Eliya nayo ikafaidika kwa hiyo.
Ndio.
Mpaka tu kila watu wanaanza watu wenye mko chakula kwa ule mwanamke wa Mshunami, ule mwanamke mjane, mnaucheka ngapi? Kilo moja senti 100. Wala utakatalia wapi?
Hakuna.
Unauza, unabeba. Mwingine anakuja, nakwambia leo kuna baraka ambayo uko nayo. Mungu yuko anapanda kuziachilia kwako ili watu walishote, ili watu wakuone, ili watu wakushota kwa baraka.
Ndio.
Na kutangazia leo baraka zako ziko zinainuka. Pokea tu mtumishi wa Mungu, ukae na mkule naye. Mungu ni kipawa mbele. Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Ukimupata yeye umepata
Vyote
hata kusumbukia
ya ulimwengu,
Tafuta Bwana Yesu upate.
vyote
Yesu we, Yesu ni
mambo yote ndani ya yote,
ukimpata yeye
umepata vyote
hata kusumbukia.
ya ulimwengu,
Tafuta Bwana Yesu Yesu we, Yesu ni mambo yote.
upate vyote ndani ya yote,
Ukimpata yeye yeye atakusumbukia.
umepata vyote, ya ulimwengu, tafuta Bwana Yesu upate vyote.
Tafuta we, Haleluya.
Amen.
Yesu ni mambo yote. Ule mwanamke akapata mtumishi wa Mungu. Neno la kwanza acha nikwambie, kama maneno iko maneno 17, lakini nataka nikwambie neno la kwanza la huyu mwanamke mjane ambaye alifanya. Neno la kwanza, alikubali kumpokea mtu wa Mungu hata kama alikuwa mjane, alipata kupokea mtumishi wa Mungu. Wanawake wajane wengi hawapendaki kupana. Wajane wengi hawapendaki kupana. Wajane Alikubali kumpokea. Kamwambia ingia ndani ya nyumba yangu. Akamtunza na kala chakula pamoja na yeye. Hiyo ni kitu cha kwanza. Wajane wengi, nawaambia wengi, wajane wanapenda kukuti. Aseme mimi ni mjane. Hata kama uko mjane, hata kama uko mjane, una uwezo wa kutulisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Una uwezo wa kufanya nini? Lakini sasa naona shida yenyewe iko, mwalimu Bienvenu. Mtu akikuwa tu ni mjane naanza enda tu. Unaona sasa vile nawaambia kaifi, nawaambia kuko kitu kimoja. Hata kama mwanamke iko mjane, hawakatazi usimtembelee. Kama Elia alimtembelea huyu mwanamke, kwa nini Mungu alimwambia kwamba mwanamke tu mjane ndio mwenye atakulisha? Mungu ni baba wa nani? Wa mayatima. Mume wa nani?
Jana.
Sasa na mtumishi wa Mungu Elia alikuwa nani? Si alikuwa mtu wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, kama ni mtumishi wa Mungu, Mungu anakaa watumishi wake. Mnajua hivyo?
Ndio.
Mungu anakaa watumishi wake. Yaani Mungu mzima alikaa katika nyumba ya nani? Ya huyu mwanamke mjane. Kama uko mwanamke, kama uko mjane, haujui kama Mungu nao anakupendaka. Haujui kama Mungu anakujali. Mume wa wajane, baba wa ya mayatima. Mume wa nani? Wajane muko na Mungu. Mungu ndio baba mume wenu. Mumeolewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la pili, huyu mwanamke alikuwa haiko mchoyo. Watu wengi wanakuwaka wachoyo, ndio maana bahati zao zinatokaka. Nikifika nyumbani kwako ushaweka mai ya ugali kumoto, inakuwa ni mai ya kunawisha watoto. Susonge sita siku laki kakonto, songa tu. Siku laki muogo ya kifunde, songa tu. Siku laki mboga ya kukauka, songa tu. Sasa sio naona mchungaji ashafika. Unaona sasa hii ni tunakulaka migozi mbili hapa, tatu. Sasa hii tatu na mchungaji yeye peke atakula taratibu mbili. Sasa wengine watakula nini? Sasa inabidi kusema kwamba unaona sasa hizi masiku tuko mkrize. Sitaki uniambie vya krize yako. Songa tukule. Kama hakuna wewe niambie niombe Mungu akupe chakula. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini masababu unaanza naona unaanza kunipresent mchungaji hizi siku. Siyakwambia uniambie vya makrizi. Sai niko hapa, nimekuja kukuangalia. Kama ni pesa toa pesa. Kama sio pesa useme ya kwamba leo sai niko na kozi moja ya unga, tuichangie pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikifika kwako uko na mili furaha, uende kununua energy niletee nikunywe. Lakini niko naona sasa vile naona mtumishi mchungaji ashafika kwako, pastor anafika kwako, unalosema sina hata mie si yakwambia niambie hauna. Kama uko na demile uende kununua energy na mikate uje nikunywe, niseme tu Mungu bariki nyumba hii, mimi naondoka yangu. Na niko na maneno mengine, mimi naondoka, mengine Mungu atafanya hapo ni mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Acheni na mchoyo. Mchoyo utatuma mnafunga baraka. Haleluya.
Amen.
Mchoyo unatuma nafunga baraka yako. Huyu mwanamke kama angekuwa mchoyo, angekatana nasema, bwana, hii siku viko vigumu. Wewe ulize kunjaa yenyewe ilikuwa ya kukula watoto. Sasa unajua hiyo ni njaa gani? Ha? Ilikuwa ni njaa gani? Sasa lakini mwanamke akasema, kamwambia hivi, tukue pamoja, nitakutunza ndani ya nyumba yangu. Na Elia akasema ya kwamba jinsi umenikaribisha na umenitengenezea mkate, pipa yako haitapungukaka. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ehe, Hautoi kwako. Biblia inasema wazi ya kwamba kama unikaribishi nikukute miato, na nikikukuta miato baraka, kama nilitaka ile vumbi ya Kalamabenge, ya Kigongo, ya kule kumilima, yote ilikuwa kwa kiato, nikikukuta hivi inabakia mwako.
Ndio.
Laana ndio taone kwa nene na ongezeko. Nasema iko sababu ile mimba nililoga, umejiloga mwenyewe. Umejiloga mwenyewe. Mtu iko naenda juu ya imani tu, kuimana tu. Unaweza sema aseme, unaona hizi masiku mchungaji, hizi masiku vitu haviendeki, hizi masiku tuko tunachuruza lakini hatufaidiki. Na wako mnafaidika. Si ya kwa hiyo niambie kufaidika. Hapo haiko misio ya kufaidika. Kama nafika nyumbani kwako, leta kuku nipe.
Ndio.
Basi niko na mambo mengine.
Ndio. Hakuna mzee.
Nilipofika nilikuwa natembea Kenya. Kenya tukifika mchungaji wa Kenya, kama tunatembea tunafika nyumba ya Mkristo. Panakuwa kana desturi moja, chai ya maziwa. Sasa unafika tu, wanakuletea chai, wanaleta nini? Na anakuja kwambia, anatosha, anakuja kugusa mfuko, mchungaji mtalipa nauli. Sasa ukiangalia $5, unasema hapa nasema neno.
Ndio.
Hey! Hakuna baraka wanaitafutaka. Mwanamke hakukuwa mchoyo. Neno la pili. Neno la tatu. Huyu mwanamke, neno la tatu ambayo alifanya kitu kinaitwa, alikuwa amekataa tamaa ya kuishi tena. Alikuwa amekata tamaa ya kuishi. Ndio maana alimwambia Elia ya kwamba ni tukule na tufe. Na mimi na mtoto wangu. Alikata tamaa ya kuishi. Wewe uko hapa umekata tamaa ya kuishi, maisha yamekuwa magumu, lakini pokea mtumishi wa Mungu nyumbani kwako, uone venye Mungu atafanya.
Amen.
Leta mpe Mungu kipawa mbele kwanza. Sio mpe Mungu kipawa mbele. Unakirienda kwa tu, unafugaka, ukipata kamili fra. Ndio naona sasa vile uko ushaka kuwa ni special. Kamili fra kamili fra. Jamii ndio shida. Unaona ya kwamba lakini tata mwe nitaenda wapatia wale mapasteri wenyewe wako wanafimba matumbo na ndo laana hiyo. Umsiba tule kwa kuhama. Tusinenepe. Kama Mungu alitupatia tunenepe, tunenepe tu. Na ilifo tukua tunakula, na kama hatukuli tunenepe ni laana kwenyu. Mnapendaka tu kwa nani? Ule mchungaji na iko sawa vile hakulaki vya kuchungu. Ule naye iko sawa kama ni yeye. Kama ni nini? Ndio yenyewe mnapendaka. Wala mko nasema ule mchungaji atokaki mwa ile koti. Koti moja le premier jusqu'à le 30. Ndio baraka yenu hiyo. Bwana Yesu aturumie sana. Weka Mungu kipawa mbele. Mwanamke huyu alijua ya kwamba Biblia inasema kwamba neno la tatu, alijua, alikata tamaa ya kwamba mimi nataka kufa. Lakini acha nikwambie, ukimpa Mungu kipawa mbele, kufa hakufi na maisha yako inaendelea usiku na mchana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno la nne, alitegemea kozi moja ya unga kama ni kipawa mbele ya maisha yake. Lakini ile kozi moja ya unga haikumsaidia kitu, lakini akaipatia kwa Mungu. So kama uko na mili fry, patie Mungu, mwambie leo natoa na kupatia wewe mili fry. Wende nayo. Kama mimi nitalala njala, nilale njala. Uone kama utalala njala, kama ulitoa kwa ukweli na haki. Lakini wageni kwa naka kama kayumira, uishakahangaika na sadaka auto wake. Uishakasumbuka na chakumi auto wake. Uishaka kuwa mtu mwenye sijui gani. Mungu aturumie sana. Weka nani? Mungu mbele. Kipawa mbele ni nani? Ni Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwanamke huyu mjane, neno la tano, alikubali kutii maagizo ya nani? Ya Eliya. Mungu mkanisa kuna watu wengi hawapendaki kutii maagizo ya nani?
ya Mungu. Mchungaji sana sema hivi, niko nahubiri hapa, ninabakilia hapo kwa hiyo kiti hiyo hiyo yenyewe uko nayo hapo. Pale tu. Ukienda pale nje nimuulize alihubiri nini? Mchungaji alihubiri vizuri. Alihubiri nini? Alihubiri vizuri. Vizuri aye, vilikuwa vingi basi nilivifuata. Bilishia pale. Kunyumba. Papa lenye hata nifike kwako, nasikia kama ubiri, nifike kwake. Au mzee mmoja akifika kwake. Ile ile masababu zenye tulikatala hapa ndo zenye ataanza kusema. Sasa unaona sasa mchungaji, unaona hizi masiku tuko vibaya, muko vibaya je? Leta kwanza nikule. Kisha niambie. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mupe kwanza Mungu. Biblia inasema asema ukimfanyizia mmoja katika watumishi wangu utaupata thawabu ya watumishi wangu. Haleluya.
Amen.
Ukinipa mimi koti hivi ninavaa, na wewe utapata koti mara 10. Sasa kama unasema huyu mchungaji siwezi kumpa. Niliambia siku moja ni hapa niko Kenya, mama mmoja mfanya biashara wa matunda anaweka nini? Anaweka kitu kimoja kinaitwa matomate, anaweka ndizi, anaweka virai, anaweka machungwe, anaweka mapome. Hiyo ndio matunda yenyewe alikuwa anahusisha. Ninamaliza kuhubiri kwa Ijumaa, ilikuwa Ijumamosi jioni. Namaliza Jumamosi kuhubiri, namaliza kuhubiri naenda, nataka kwenda. Akampigia mchungaji, nahitaji yule mtumishi apite kwangu kwenye kazi yangu. Nikapita kwenye kazi. Siku moja nitakuonesha hiyo longe nimekuja na navalishwa na huyo mama. Longe ni hiyo mnaita pantalo, samahani. Kiswahili ya Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akaniuzia, akaniambia, nilipofika nyumbani kwake akanipea, akaniambia, mchungaji, mimi umenibariki. Hakuna mtu kusema umekubariki na utoe kwa ile baraka. Baraka iko kwa kinywa papa. Hakuna kwenye utaenda, baraka wanaitafutaka. Kila siku aseme umenibariki, nimekubariki, sasa umenipa nini? Baraka tu nimekubariki. Mbingu haziwezi kuitika hiyo baraka. Lakini zipitisho ya baraka ni kutoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yule mwanamke akasema, mama mchungaji, nimeona unavaa namba ngapi ya long, yani pantalo. Nikamwambia mimi navaa namba 42. Akaniambia basi haina shida, uende ukachague wewe mwenyewe. Nikaingia kwenye duka pembeni ya kwake, nikachagua long moja ya mzuri, nikaangalia hii inanifaa. Sasa nikasema huyu mama, nikamuuliza mama, kuna biashara nyingine unafanya? Akaniambia ndio biashara yangu hii. Nikabiombea, nikamwambia Mungu, longe hii nimebeba ifanye kazi mahali hapa. Huyu mama leo nilitoka Kenya, amekuwa na ushuhuda kwa ajili ya hiyo kazi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu kwanza mbele. Acha nikwambie ya kwamba huyu mwanamke, tuangalie neno lingine ya kwamba Biblia inasema wazi, inasema ya kwamba tukimtolea Mungu na roho moja, kama tunatoa na roho moja, Bwana asifiwe sana, aseme tutagawa baraka kwa wengine. Baraka hizi tutazigawa kwa wengine. Tusomee Mezali. Soma Mezali 11 mstari wa 24. Soma hapo. Inasema nini?
Mezali 11:24.
Ndio.
Neno la Mungu linasema,
Aha.
kuna atawanyaye lakini huongezewa zaidi.
Aha. Kuongezewa nini zaidi? Mwenye anatawanya. Hii Kiswahili yangu nasema mwenye anatoa anaongezewa zaidi.
Tunaendelea.
Ndio.
Kuna azuiaye isivyo haki, Lakini huelekea uhitaji.
Ehe. Aha. Mwenye anazuiaka mimi sitatoa. Tuko na utoaji, mimi sitatoa, anazuia, lakini kila siku ni muhitaji. Ndio mwenye analiaka. No. Twende tuangalie wenye hawatowaki mkanisa. Kila siku wanaliaka. Ufanye recensement tu. Uangalie wenye hawatowaki kila siku ndio wana baba tuna chakula. Kila siku nakutana mtoto mko sawa vile mligonjwa wake. Kila siku mwingine mtoto na mama hatowaki, baba hatowaki. Watoto watakuwa na afya gani? Na unajua kama sadaka ndio yenyewe inaendaka, iko inaenda inasafisha. Bwana asifiwe sana. Sadaka ndio yenyewe inasafisha. Kisha wana mwenye anatowaka, mwenye anatawanya, anatowaka ndio mwenye anapataka zaidi. Lakini yule mwenye anafungaka mfuko wake sitatoa, ndio mwenye anakuwaka kila siku anakuwa kalomba lomba. Kalomba. Kila siku nende baba sina cha kukula leo. Hauna chakula. Uko kilema. Hauna miguu. Unasikia sina mafuta. Hauna mafuta. Sasa wewe kama una mafuta, haujui kwenye wanauzaka mafuta msoko. Hautowaki. Kila siku ndo anaenda mwenye atowaki papa, ndo mwenye iko naenda naomba mama nani? Mama ndo mama na mama Luko. Kama hutoi kila siku utakuwa wa kuomba omba. Nisaidie. Na bandugu wote watakuchukia kwa maana wewe ni kalomba lomba. Bado utabamaliza, huyu nipe, huyu nipe, huyu nipe. Na wanaweza kuona napiga hodi, kadi ya Isha anakuya tena. Aseme, anakwenda tu, aseme mama shanga tena nakuya. Watoto hapo, mama shanga tena nakuya. Yeah. Na ushatusumbua mama. Juu ya nini wewe hautowaki tena kwa kakalomba lomba? Toa na wewe Mungu akufungulie milango. Haleluya. Weka Mungu mbele. Hapana kusumbua watu wa watu kuomba omba. Si utoe na wewe Mungu baraka zenyewe walipatiaka huyu, walipatiaka mama Bingi, na mimi niko nazo na wewe uko nazo. Sifa wewe hauna baraka. Hey, lakini hautowaki. Ndio maana zinaikala haziendelei. Hakuna. Siku takubali kutoa ndio taona venye Mungu atafungua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uko nakutana mtu iko na $100, iko na $20, iko anaiwekea sijui nini, anasema hii siwezi kuigusa hivi. Kesho magonjwa inakuja, inazibeba. Unashindwa kuzitoa hata cha kumi, kutoa hata saa kumi cha kumi ya dolari. Unasema siwezi kutoa hii, siwezi kuigusa eko. Ah, usiguse. Kuko mwenye anazichungaka, mwenye anaziangaliaka. Mungu anajua hata ukuwa na dolari anakaka naangalia. Kaile dolari kingali pale. Alienda kanisa kaiacha, hakuitoa. Ingali tu hapa. Anakuja tena anaangalia asubuhi anasema, omweni leta hata panya izibebe. Bwana Yesu aturumie sana.
Huruma.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mungu mbele kutoa wakati mtu anatoa maimbo bienvenue. Biblia mwenyewe anatoa ndio mwenyewe anapataka zaidi. Na mwenyewe anafungaka mikono yake hata toa. Ule kila siku ni mhitaji. Kalomba lomba. Si ndio kisi? Haiko ndio kisi tunasoma pale.
Ndiyo mzee.
Sarakozi watu ayufwa. Kama unatoa Sarakozi ndio utapata zaidi. Kama hautoi utakuwa saidia, saidia. Unaweza pata tano, mnaanza korogana na washeri wako wenyewe unatongozaka. Aseme akikuomba naambia aseme nisaidie mafuta, unaweza mwambia aseme wewe niwekesha kanga. Uliwekesha pisuka yani mtiza. Kama kiliza iko mtu anaongea kama mbaya wadu. Kama mfuko hamna kitu, hata mwanamke anaweza, unajua kama ni haki yake kukulomba rasio. Lakini sana kuomba rasio na hauna, unaanza kutoboka. Sasa Hata siku moja katulifanya convention hiyo. Sema tu hauna pesa, krize iko mubaya. Unaweza tomboka, huyu mwanamke ni mwanamke mubaya, mwanamke. Kubali ya kwamba matokeo, kubali matokeo. Unaweza tomboka sema na wewe iko sana nenda kaoa kisheta. Kisheta wakati uliniwaka suliwaka bado niko kisheta. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno la lingine, Mungu anapendaka tumupe kwanza yeye mbele. Tumupe kwanza yeye, tumuweke yeye kwanza, tumtolee. Somea Ayubu 41:11 inasema nini? Mungu anarudishaka kwa mwenye alimpaka kwanza. 41 samani.
Ndio.
41 mstari wake wa 11.
Kitabu cha Ayubu 41 mstari wa 11.
Ndio, sukuma.
Neno la Mungu linasema, kwa neno hili nimejua ya kuwa apendezwa nami, kwa kuwa adui yangu hasimangi kwa kunishinda.
Nasema nini? Kwa neno hili nimejua ya kuwa ndio Ayubu. Mtama Ayubu. Yob. Uko nasema wapi?
Ninasema hivi, ni nani
Ndio. Ni nani
aliyetangulia kunipa
aliyetangulia kunipa ile nimulipe?
hata nimulipe kila kilicho chini ya mbinguni nzima?
Hey! Ni nini?
Ni changu.
Ni changu. Achia pale.
Amen.
Mtama bosi kigabi. Babuza Mungu abuza. Nani alitangulia kunipa ili nimulipe? Vyote vyenye viko chini ya jua ni vyake. Gari, ukihitaji gari anakupa gari. Kama ulimupa Bwana, unamwambia Bwana ninahitaji saa hii gari. Naye anakupa gari. Nahitaji nyumba. Kama ulitangulia kumupa. Anasema nani alitangulia kunipa? Wangapi wenyewe wanatoa cha kumi weke mikono juu? Kama mutanga kweli na haki. Mumia mibika safra ni safra. Demile ni demile. Mungu atawalipa. Mkuwa mnamkumbusha, mwambia Mungu, kumbuka saa cha kumi yangu yenyewe ninatoaka. Na hawatamutanga gobona ngisirusi kubatakizigenda bagoti bagahuru. Batakuwa bakalomba, saidia, saidia. Sasa wewe umo msibika hai. Zimubali hai. Saidia, saidia. Wewe ngotamutange cha kumi bigatu. Bwana Yesu sana. Nani alitangulia kunipa balai? Kero kahereza Mungu. Sasa anasema nani alitangulia kunipa ili nimulipe? Mwambie Mungu ile kulipa. Na hakuna mtu mwalimu Bienvenu mwenye anaweza kwenda kuambia mtu nikope wala uambie mtu nilipe na ukupatia kadeni. Nani? Nami nazidu kama mama kiongozi asema nilipe ile deni yangu. Na hakuna kwenye deni nikupatia. Ukali tono bwana asire huyu. Isire hii ni kusazi hii. Wapi ulinipatia kadeni bwana? Sasa Mungu wakati unampatia deni ndio wakati ukimwambia nilipe basi. Nilipe na mie kwa zile zangu. Anasema vyote vilipo chini ya jua ni vyake. Ukihitaji pesa atakupa. Ukihitaji nyumba atakupa. Ukihitaji kama nini atakupa. Sijui kiatu atakupa. Kama ni koti atakupa. Saa hii unaweza sema kwamba sina koti. Namwambia Mungu, Mungu nipe koti. Vyako ni vyako. Utaona mtu ashage Kalemie anapita anauza koti. Na ile ile nimero yako anakuletea anakupa. Anakuletea tepi berino. Angu ipime yeri no kwe. Ana ulimu kabisa. Iko sasa yule ulijuaka nimero yangu, mbingu zilimwambia nimero yako. Si upepee Bwana Yesu Kristo. Lakini wewe mwenyewe unakimbiaka tu. Unaona mie una nani mwenyewe niulize kwanza humu, nani mwenyewe anamalizaka wiki nzima hali hatumii chakula? Aweke mkono juu. Hakuna. Lakini unaweza maliza mwezi mzima na hautoi.
Hautoi sadaka au hautoi hata sehemu ya kumi mwezi mzima. Nasema bongo? Mwezi ni kidogo. Na hata mwaka. Tavuti. Bakiongozi abo wote wakatata mwaka. Tena kiongozi mwamu huyo wekwaya ya Peace Voice. Yoyo. Mwaka mzima hatoi, lakini kila siku naona anapiga kitari. Tuko tunaenda mbinguni, tunaenda, tunaenda baba, tuna wagenda igulu na magulu. Tukubikira ngazi tutaiwekea pale mtanganyiko upande nayo. Ngazi ya kwenda mbinguni itaenda wapi? Itaenda, utapanda nayo kutoka pale. Uende nayo mbinguni. Hakuna papa. Haleluya.
Amen.
Neno la kufuata ili tumalize somo letu. Neno la kufuata, usipime kwenda mikono mitupu mbele za Bwana. Usipime kwenda mikono mitupu mbele za Bwana. Hiyo ni shurti. Tusomee Kumbukumbu la Torati. Soma Kumbukumbu la Torati. Soma 16:16 nimalize somo. Hili somo linaendelea, tujue jinsi ya kipawa mbele ni Mungu. Sukuma hapo 16 16 17.
Kumbukumbu la Torati 16:16 16:17.
17 inasema nini? 16 16 hadi 17.
Ndiyo neno langu linasema mara tatu kwa mwaka na watokee wanaume wako wote mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu na kila sikukuu ya majumaa na katika sikukuu ya vibanda, wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu.
Ndio. Ndio. Mbele za Bwana Mungu wako katika sikukuu ya vibanda. Ndio tatu, ndio. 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 Mikono mitupu.
17.
Ndio.
Kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadiri ya baraka ya Bwana Mungu wako
Ave awezavyo kwa kadiri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa.
alivyokupa. Amen.
Amen. Siku ya nini? Wakati mnasema kwamba tutakusanyika hapa, hapana kwenda mikono mitupu mbele za Bwana. Kuko watu wako wanafikaka mkanisa lakini kutoa sadaka, hata sadaka hawatoi. Na wengine washaka kuwa ni modele. Sadaka ishakuwa kama vile ni sijui nini. Anakiaka tu niko na sensa ilifo nibadilishe sai desa sai cha kumi nani shukurani desa sijui ku sadaka ya injili safra sensa yangu inaisha, omwe nipatie Mungu hii. Laana. Kuna wengine wanakuja tu, anakuja tu na mikono. Kuko baba mmoja niwaambie, alikuwa anaenda sawa anatoa sadaka. Na anakuja. Bakatuke sina naimba toa toa toa. Naye akapita anaenda na dunda. Toa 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 toa. Mikono wazi, anaenda anafika pale, anatoa mikono wazi, anaweka. Siku moja naye akabeba mimba. Mimba ikakomana. Mungu akamwambia, jinsi ulikuwa unanidanganya na mimi nitakudanganyaka. Akaenda akasikia machungu, akamwambia mume wangu, nasikia machungu nataenda kuzaa. Akamwambia niitie mama fulani, juu baba hawaendaki na mwanamke kwa hospitali. Mwanamke hakuna bibi bwana, ninaweza kubeba na gari na kufikisha kwa hospitali, lakini ilifaa ukuwe na baba mwingine mwenye atakuwa na wewe kwa kuzaa. Mimi siwezi kabisa. Kangamia kwa gabu yanga machungu kagende akolera kagamenya. Mimi naenda kunyumba naanza chunga ni telefone. Papa tuisha zana, nasema sawa Mungu ulileta nini? Nilileta muheye. Sawa, ni mzuri tu. Pale tu hakuna lingine. Kama unabeba sasa sukari asubuhi na beba na kateremusi, hapo vinaishia pale mzee Gilbert.
Ndiyo mzee.
Lakini mama, huyu mama akasema kabla niitie mama Jolie akuye hapa. Mama Jolie akamuita. Mama Jolie beba mwenzenyu kwa hospitali, wakamubeba mpaka kwa hospitali. Pa mganga wakapima. Wakapima, wakamwambia mama, mimba iko. Lakini hatusikii sauti ya mtoto. Sauti ya mtoto iko wapi? Wakapima. Wakapima. Mama ikasema machungu, machungu.
Sasa machungu kama iko suzale. Zala sasa hakuna. Iko anasukuma mtoto atoke. Kwa mwisho akakuya sikia tu pumzi. Wa! Ile mimba yote ikapita, ile kageuka. Mama, mimba ilienda wapi? Pumzi ilikuwa inavimbisha mimba. Sasa alienda kwa waombaji akamwambia sasa, bwana. Akamuuliza mama, sasa kwa nini? Akamwambia seme Mungu, akamwambia ile mimba ulikuwa nayo alikuwa ni mtoto, lakini Mungu akamgeuza kuwa pumzi mtumbu. Kwa maana ulikuwa unaenda kumdanganya kumtolea nini? Sadaka. Usiende mikono mitupu mbele. Wewe mtu mwenye unakulaka kila siku nakula, kila siku navaa. Nani mwenye avai mwenye ko buchi humu? Mwenye ko buchi aweke mikono juu. Hakuna. Mnavaa vizuri, mamesha hizo ziko zinakeregana kukichwa na vitambala vizuri vizuri na makapelo. Kapelo iko kama kapela, kama kapela. Kapela iko kama musandolare. Kama sandolare na truasa. Lakini kusema utowe tu $10 inakuwa ni kihindi. Na wengine mashaka weka sadaka kama vile mazoezi, kila siku seksa, kila siku desa, kila siku yumu maiki kapo siku napenda tena nilikuwa naona desa fra. Kwa tunaambia watu kweli. Hawe kama unasikia nilikuwa sasa nikisema hapana, wewe pata bienvenue. Ushapata 10,000 francs yenyewe unakula wiki nzima. Kutolea Mungu 1000 francs inakuwa ni kihindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe wa mama. Hamtaitika leo. Lakini niko na watunza. Ni dawa lenyewe niko natoa kweli. Juu najua ya kwamba Mungu analalaka kwenye kuko pesa. Mungu analaki sehemu kwenye hakuna pesa. Mungu anapendaka vitu viwili mu maisha yake, nyama na pesa, hakuna vingine. Kama nataka nifike kwako nitabiri, weka nyama, nikiikula nitatabiri. Juu roho anakuyaga kwenye kuko nyama. Kwenye walipiga vishogolo, no mulunda lubi lubi. Kwenye walipiga lenga lengo tatabiri ni. Wala sombe sombe kwenda naweza tabirisha mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si Mungu awabariki. Tujue kutolea Mungu. Kipawa mbele, mbele za Mungu, usiende mikono mitupu. Nilifika Kenya, kuna kanisa wanafanyaka ibada tano. Ibada ya kwanza banatoa sadaka, ya pili banatoa sadaka, ya tatu banatoa sadaka, ya nne bale bale banatoa sadaka, ya tano sasa wewe mwenyewe unakuyaka na mili fra ndio naweza kusema umweni bakie sexe yende kunyumba. Si Mungu akusamehe leo. Mungu akusamehe. Na kumalizia leo hii somo letu linaendelea. Nimekuongelea kama vipengele vitano au sita, lakini leo nakwambia ya kwamba kipawa mbele, usiende mikono mitupu mbele za Bwana. Usiende mikono. Kama ulipata 2000 francs, wewe unasema kwa, na usiwe na sadaka ya kuzoea. Leo sensa, leo sensa. Mungu haiko wa masensa. Mungu ashaka kuinika masensa mkitao chake. Sasa wewe unaweza pata tabu siku yenyewe unabarikiwa, unasema leo nitatoa hata 1000 francs, 2000 francs. Msadaka tu unapita unatoa 2000 francs unaweka pale. Shukurani 5000 unaweka pale. Pana kila siku sensa, kila siku desa, kila siku truasa, kila siku kawosha kwa wa mamili francs kila sensa sensa. Huko mwingine nisikia kama mama akasema sema mchungaji, mie kila siku napendaka tu niende na mili francs mkanisa. Sadaka sensa, shukurani sensa. Ingine yote hata mtangaza nisiko kule. Kamwambia mama, Kitabu mbinguni wamekuandika, unakuwa jina lako ndio Sengsa. Mbingu basha kuandika jina mkitabu Sengsa. Hakuna siku wanaweza toa mili fra. Sema hapana, mimi mili fra hapana. Mtowe sadaka yenye ya kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaendelea. Mungu akubariki kwa somo hili, libakie kwenyu na kwangu. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wenyewe walisikia? Waweke mikono juu. Wenyewe walisikia somo hili waweke mikono juu. Hapana, si wote. Wenyewe walisikia waweke mikono juu. Wenyewe walisikia waweke mikono juu nione. Mwalimu Bienvenue hakusikia. Uko sawa. Sasa mwalimu Bienvenue anasema kuko pwe moja ingali na bloke. Tumuruhusu aiulize. Karibu.
Kwa kweli somo nimesikia vizuri mwanzo hadi mwisho na.